Bwana na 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 na. Bwana na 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 na.
Bwana ameona kilio chetu, amesikia maombi yetu.
Aliyetutoa utumwani
atatuvusha tena.
Inua sauti umsifu
Mungu wa miujiza,
hakuna kama Yehova,
mwenye nguvu na rehema.
Yeah. Israeli waliongezeka Misri, lakini Farao akaingiwa na hofu, akawafanya watumwa wa mateso, akiwatesa mchana na usiku. Lakini kadiri walivyoteswa ndivyo walivyozidi kuongezeka, kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu ya watu wake.
Wakati watu wanakukandamiza, Mungu anakuinua. Bwana ameona kilio chetu,
Bwana na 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 na,
amesikia maombi yetu.
Aliyetutoa utumwani
atatuvusha tena.
Inua sauti umsifu
Mungu wa miujiza,
hakuna kama Yehova,
mwenye nguvu na rehema.
Watoto wa kiume wakaamriwa wauawe, lakini Mungu alikuwa na mpango. Musa akaokolewa majini kwa mkono wa Mungu mwenyewe. Mama yake alimficha kwa imani, dada yake akasimama karibu, na binti wa Farao akampokea. Safari ya ukombozi ikaanza.
Mungu akisema utaishi, hakuna awezaye kubadili. Bwana ameona kilio chetu,
Bwana na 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 na,
amesikia maombi yetu.
Aliyetutoa utumwani
atatuvusha tena.
Inua sauti umsifu
Mungu wa miujiza,
hakuna kama Yehova,
mwenye nguvu na rehema.
Musa alikimbia jangwani akihisi ndoto imekufa, lakini katika kichaka cha moto Mungu alimwita kwa jina, akasema,
nimeona mateso yao,
nimesikia kilio chao,
na nitashuka kuwaokoa
kwa mkono wangu mkuu.
Mungu husikia kilio cha waliomtumaini. Bwana ameona kilio chetu,
Bwana na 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 na,
amesikia maombi yetu.
Aliyetutoa utumwani
atatuvusha tena.
Inua sauti umsifu
Mungu wa miujiza,
hakuna kama Yehova,
mwenye nguvu na rehema.
Hey! Oh, oh, oh. Hai! Musa. Musa na Haruni wakaenda mbele ya Farao mkuu, wakisema kwa ujasiri,
wache watu wa Mungu waende.
Lakini moyo wake ukawa mgumu, hakutaka kutii sauti ya Mungu.